DVOice. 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 Wewe DVOice.
Simba.
Mdogo wangu siku hizi unalalalala sana mdogo wangu. Vyombo hujaosha tokea asubuhi, sasa muda unaokula unafika wakati vyombo vichafu.
Kwani Simba nimekuja kuosha vyombo, nimekuja kuimba.
Aya, kama umekuja kuimba mbona unalala?
Kazi hamna Simba.
Kazi hamna kazi, si nimekuletea maskini ya Mungu. Wewe ni mdogo wangu, nimekutoa Uswahili, unajua vijana wangapi wanapambana kuja hapa ulipo wewe.
Sasa Simba, yani mimi nioshe vyombo, Zuchu afanya kazi gani Simba?
Zuchu yupo anaandika zile nyimbo zake za kwi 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 kwi, si unajua tena tusimsumbue.
Mimi vyombo mimi sioshi Simba bwana. Ah.
Unasema
Mimi kazi yangu hapa kuimba, mimi vyombo sioshi.
maskini ya Mungu, mimi napambana na kutengenezea nidhamu. Leo hii unanijibu kwa sauti ya hivyo.
Sio kwa Simba bwana, pambana sio kwa vyombo, pambana nipate kolabo kubwa lakini na wasanii wakubwa wa nje.
Sasa kolabo kubwa mwanangu, umetoa tu EP nani albamu moja na video mbili, au sio?
Ah, mimi vyombo sioshi bwana.
Fresh, haina noma mwanangu.
Vyombo mimi sioshi kabisa.
Shida sio wewe. Sawa.
Ah.
Mimi nilimwambia Babtale tunataka msanii ambaye akija hapa atatusaidia na kazi ndogo ndogo, au sio?
Hakuna hivyo bwana.
Hakuna, au sio?
Eh.
Fresh, tunabadilisha msanii, funga story.
Simba, komando komando komando, hawajui kama wewe komando.
Babtale, achia mkono wangu mdogo wangu. Achia mkono wangu, achia mkono wangu.
Wajifanye boni hapa mzaliwa.
Mzali angusha hela hiyo babu, hiyo jelo ujue.
Yangu Simba ile hapo kwenye show nilikunja.
Umeona, kuwa makini.